Tunaanzia huku nchini El Salvador. Hatimaye gereza la majambazi lafunguliwa katika nchi ya El Salvador. Wafungwa 2000 wa kwanza wamewasili katika gereza kubwa jipya huko El Salvador. Gereza hili kwa ndio kitovu cha vita dhidi ya uhalifu vinavyotangazwa na rais wa nchi hiyo Nayib Bukele. Tangu Machi, hali dharura imekuwa ikiendeleza nchini El Salvador. Hili ni jibu la mamlaka la kukabiliana na kuzuka kwa ghasia na mauaji yaliyofanywa na magenge. Maelfu ya watu wanaoshukiwa kuhusika na makundi ya majambazi walizuiliwa kufuatia operesheni maalum zinazoendelezwa na polisi katika nchi hiyo. Ni taarifa kutoka El Salvador. Hatimaye wafungwa 2000 wa kwanza wamewasili katika gereza kubwa jipya huko El Salvador. Na taarifa kutoka huko nchini Nigeria, hatimaye matokeo ya awali yameanza kuwasili baada ya kufanyika kwa uchaguzi wenye ushindani mkali nchini Nigeria tangu kumalizika kwa utawala wa kijeshi mwaka 1999. Matokeo rasmi kutoka jimbo la kusini magharibi la Ekiti yanaonyesha ushindi wa wazi kwa mgombea wa chama tawala Bola Tinubu katika moja ya ngome zake. Matokeo zaidi yatatangazwa rasmi hadi kufikia saa 10 za usiku. Kufuatia ucheleweshaji mkubwa na mashambulizi katika baadhi ya vituo vya kupigia kura siku ya Jumamosi, upigaji kura uliahirishwa hadi Jumapili katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo. Upigaji kura unaendelea usiku kucha katika baadhi ya maeneo. Idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura inaonekana kuwa juu, hasa miongoni mwa vijana ambao ni karibu theluthi moja wapiga kura ya milioni 87 walio na sifa ya kupiga kura. Hii inafanya kuwa zoezi kubwa zaidi la demokrasia barani Afrika. Uchaguzi huo umekuwa na changamoto kubwa kwa mfumo wa vyama viwili ambavyo vimetawala Nigeria kwa miaka 24. Peter Obi kutoka chama cha Labour ambacho hapo awali kilikuwa hakijulikani, Bwana Tinubu kutoka chama cha tawala cha All Progressive Congress APC na Atiku Abubakar wa chama kikuu cha upinzani cha Peoples Democratic Party PDP, wote wanaonekana kama washindi watarajiwa. Kuna wagombea wengine 15 wa urais. Mgombea anahitaji kuwa na kura nyingi zaidi ya asilimia 25 ya kura zilizopigwa katika theluthi mbili ya majimbo 36 ya Nigeria ili kutangazwa kuwa mshindi. Vinginevyo kutakuwa na duru la pili ndani ya siku 21 ya kwanza katika historia ya Nigeria. Ni taarifa kutoka huko nchini Nigeria. Hatimaye matokeo ya awali yanaanza kuwasili baada ya kufanyika kwa uchaguzi wenye ushindani mkali nchini Nigeria tangu kumalizika kwa utawala wa kijeshi mwaka 1999. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.